JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, habari kama mnavyoona tupo kwenye party dada. Habari sasa.
Salama.
Uko poa? Umependeza dadangu. Habari sasa kaka.
Asante.
Ah, fresh.
Uko poa?
Uhakika.
Watu unaonaje kwanza?
Ah, watu ni wengi, vibe nyingi, yani kama kambi nusu kambi ipo hapo.
Una kitu gani cha kuambia mafanzi wako wale ambapo wanakushabiki wanakushabikia kwenye swala zima la kudance?
Kwanza mke wangu mwenyewe mzuri, gharama ni nyingi, au sio? Nimegharamika mzee.
Au sio?
Yeah.
Tukitaka kujua kwanza maisha ya ndoa yatakuwaje kwako?
Maisha ndo nimeanza. Kwa hiyo mtaona Ma ex kwanza wote wapo, nimewaalika, nimewapa sijui kadi, sijui niseme utawaona tu.
Ma ex vipi? Kuna vile ambavyo ulipangilia party yako jinsi ilivyo, kwa jinsi ambavyo unavyoona inavyokwenda ndio jinsi
Party sema nimemuomba Mungu mvua isinyeshe, lakini naona ma ex na wachawi wote wameleta mvua. Kwa hiyo wanataka waniharibie maisha yangu hapo.
lakini hujakaa kinyonge kwenye swala zima la kugharamia mavazi hapo. Shilingi ngapi hapo?
Au sio? Wewe mwenyewe unaona. Kote ni 200,000.
Shilingi 200,000.
Miwani ile ya Chino Wanaman. Kwa hiyo hii hapa imetoka wapi? Dubai. Ya siwezi nikasema bei yake, utauliza mtandaoni pale.
Miwani hapo.
Miwani nimekwambia wana manigenge hii hapa. Mondi anayo, Mario anayo, sijui Alikiba anayo, Konde Boy anayo. Ya
Tukitaka kujua jina la Shemu
Shemu. Muulize
bado pangine hapo tukitaka tu pangine.
Shemu, kwa mvua kama haijanyesha tunaweza tukasema amina. Kwa tukisema amina, kwa tunazungumzia jina la Shemu wako. Kwa anaitwa Amina.
Anaitwa Amina usio. Umetokea wapi vile?
Yeye nilimtoa Dar es Salaam, sema tu nilikuwa na mpango wa kusafiri, kwa hiyo nikaona nimlete huku ndo mambo mengine yaanze, yani ndoa ianze hapa. Kwa hiyo after yeye nilikuwa na mwanamke wa kwanza, kwa hiyo mwanamke alizingua, kwa hiyo nikamchukua Amina. Mambo yangu yote naona hayaendi, kwa hiyo nikiwa naye nitakuwa nasema Amina. Mungu ni mkubwa.
Sema kwamba ulikuwepo na wife wa kwanza hapo mkazinguana ukaamua kuvuta mwingine hapo.
Yaani nilimtupa mwanamke akizingua, bro, mtoe waka mwingine.
Labda ni mikakati ipi ambapo utakwenda kuishi na mke wako na ambapo utakwenda kumpangilia mke wako?
Mikakati kwanza, yeye mwenyewe anajua mimi ni dancer. Kwa hiyo lazima aishi kwenye mikakati yangu mimi. Kwa hiyo kuna mara anakuja saa 4 za usiku, nakuja saa 6 za usiku, kazi inaniruhusu. Kwa hiyo nipo uhuru. Ni kama tu sina mke. Yaani mke ni kama wa familia tu. Yeah.
Tukitaka kujua kwanza familia ilipokeaje hili swala la kusema kwamba umeleta wife mwingine wa pili.
Kwanza familia yenyewe imeridhika sana tu. Wewe mwenyewe unaona familia ni kubwa.
Au sio? Unyama sana.
Au sio?
Una niongee na kakaangu. Bwana unakuaje kaka?
Yeah, fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza sana kakaangu.
Asante sana.
Unyama sana. Eh bana, ngoja niongee na Shem kama Shem, au sio? Eh bana Shem, sasa size.
Salama.
Uko poa?
Ndio.
Nikirudi tena umependeza leo vibe mimi mwenyewe sielewi.
Asante.
Gharama shilingi ngapi?
Gharama 500,000.
Unaitwa nani vile?
Amina.
Amina. Tunavyoelewa kaka yetu hapo ni dance, au sio? Utakwenda kuishi naye vipi kwenye yale tuseme kwamba kwenye ndoa?
Nitaishi naye hivyo hivyo, hata kama atakuwa anatoka nje zaidi sana, nitaishi naye tu, haina shida.
Ishi naye hivyo hivyo, au sio?
Yeah.
Eh bana, kama mnavyoona wenye mwezi ni maua kama hivyo. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea. Bia kamera kwa Boazi, bila kumsahau JM Chao, au sio?
Najisikia sawa, yaani nimefurahi sana.
Zingatia dance marafiki zako.
Marafiki leo
Hivi itakuwa ni mara ya pili hapo hapo.
wapo, wapo wote, ndio.
Kipi cha kwenye waliko? Sio. Unyama sana. Zingatia kitu hicho kama unavyokiona hapo. Eh bana, shemu wetu ndio huyo. Gradesa kaamua kutuletea chuma kingine cha pili. Amesema kwamba alikuwa na wafu wa kwanza hapo akaamua walivyoishi naye bana, kuna mambo fulani aliingia kati, wakawa wameachana, lakini aliona aweze kaishi kinyonge. Ngoja mvute wife wa pili, maana bana maisha ya ndoa ashayazoea sana, aweze akaishi bila mwanamke. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.